Kuwaza walioyawaza waliowahi kuwemo duniani na wakamaliza mwendo kwa namna tunayotamani. Wale hao ndo wako juu, hao ndo waliowaza mambo ya juu ya fahari ya maana kuliko takataka nyingine yoyote utakayowaza. Tafakarini yaliyo juu. Juu ni wapi? Juu ni wapi? Sio kule. Juu ni juu ya fahamu. Kitu chenye ufahari na uzuri na mwisho mzuri kupita yote, hiyo ndo juu. Ndo juu mbinguni, ndo mbinguni. Wazeni yaliyo juu. Semaje msema? Sema msiviangalie vinavyoonekana, bali tuviangalie visivyoonekana. Unaonaje? Si anatufanya moyo huyu. Tuviangalie tusivyoonekana. Tunaviona wapi visivyoonekana? Soma nalo hilo andiko hilo. Wakorintho wa kwanza wa pili sura 4 sura 20 kama sijakosea. 19 pale. Soma hilo nalo, soma hilo. Wa pili sura 4 sura 18.
Pili sura ya 4 mstari wa 18 anasema, tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana.
Ehe. bali Kwa sababu
kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Ehe. Visivyoonekana tuvionee nini? Wapentekoste waliovurugwa na wazungu, macho ya rohoni. Unayo, unayajua? Macho ya rohoni. Rohoni ni utashi, ufahamu, tafakari iliyo juu ya fikra zingine zote, ambazo ukiapply ile tafakari yako kwa watu wote wanaokuzunguka, wanasema hiyo ndio yenyewe. Sisi wote hiyo ndio, huko ndo rohoni, huko ndo juu huko. Tafakarini yaliyo juu, msiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Viko wapi? Visivyoonekana ni vile ambavyo havipewi kipaumbele na watu wengi, ila vilipewa kipaumbele na watu sahihi walioishi maisha sahihi wakamaliza, na mpaka leo ni sahihi kuliko tajiri na mwenye cheo chochote. Manake msiviangalie ambavyo malaya yoyote, mwizi yoyote, mtu yoyote asiye na picha kueleweka juu ya ubinadamu wake, na yeye amekodorea macho hivi, hiki kikipatikana, hiki kikiwa hivi, yani hapa mtaona tu kabisa, yani hatutachukuliwa hivi. Unaona kila mtu, usiviangalie vinavyoonekana, angalia visivyoonekana, walivyoviangalia watu ambao unatamani hatima yao, maisha yao, ambao hata walipokuwepo, walipoangalia vile, hakuna aliyekuwa anaviangalia. Hata wewe ukishakuwa na kipaumbele cha aina hiyo, ukakaza macho kuviangalia vile. Nikawa naona mimi kwa namna ambavyo pengine Mungu ananishukia kuimba nyimbo za kuelezea wafungwa, nasema lazima kuna siku hata watoto sasa, mzee ulijiongezea matatizo. Wewe si ulikuwa unatetea mambo ya serikali? Wewe acha ujinga. Mimi natetea utu wa mtu. Mimi natetea utu wa mtu. Sasa mule ninamopita mle ni katika visivyoonekana. Mule ninamopita ni katika, na mimi naamini kabisa tangu nchi imeanza wamewahi kuingia watu wengi gerezani, ila mimi tu ndo atajua kiliingia na kisicho cha kuingia gerezani. Hata wanirudishe, kwa sababu nafahamu wakinirudisha Kupita wiki niko salama ni ajabu. Kama niko salama, wamevunja vunja mikono au miguu au wamepiga sana na virungu. Kwa sababu hapa nachojua watakachokuja kunipigia, sema sisi kukosa tunakosa, ila na wewe ndugu zako wanakukosa. Kwani wape mfano mmoja na watu wakinisikia hapa. Na siku moja kwa upendo kabisa niliwahi kushauri juu ya misaada. Juu ya misaada inayoletwa na Wasamaria wema. Mimi nilikuwa namshauri mkuu wa sehemu husika kama rafiki kwamba nasikia malalamiko haya na ni kama utakuja kuchomekewa wakati fulani kwenye mazingira fulani. Mimi kama mtu wa Mungu, na kwa kuwa nimekupenda na umeonyesha ni kama moyo wa kunipenda, mimi nataka nikuepushe na hiki. Jibu lililoanza kulisikia ninaletewa na wanalalamika, umetuanza na huku, umetuanza na huku, yani huko nje wamekuleta kwa sababu ya hayo, umetuanza na huku, huku utaumia, huku huku unaumia. Nikaanza kusikia story tu hiyo, huku unaumia, huku umekwisha, huku umekwisha. Unafuatilia watu wanachokifanya huko nje, wamekuleta humu ndani, na huku unasema unaanza kutufuatilia humu ndani, umekwisha. Ha? Nakuta tu kweli nakwisha. Mungu akanisaidia kwa nadra, kwa bahati nikatokea eneo dhaifu sana, nikajikuta warning lililotoka pale, usije ukarudia, usije ukarudia kugusa maeneo kama haya, usije. Na mimi vya ukweli kabisa niliwaambia kamwe, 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 never forever and kupianesia, sitakuja kurudia. Ha, mimi nilijua dogo, mimi nilijua la kirafiki, kwa sababu kwa sehemu kubwa huko nje mmesema, ninasema hadharani. Sasa huku nimeandika kwenye barua kwamba nifikishe kwa heshima. Sema wewe, shida tulionayo ni kutufuatilia tunapokula. Shida haipo unaongea hadharani, unaongea kwa asili, lakini unagusa kwenye kinini. Hilo ndio tatizo. Sema basi watu wa Mungu, naomba tu mimi wala sitahangaika na hivyo vitu, sababu sasa hata nihangaike mnaniua bure na hakuna kinachobadilika. Kilichofanyika ni kwamba baada ya pale haikupita wiki moja mbili, vikaja vitu vya msaada vikagawanywa pale pale. Watu wakasema, mnaona sasa mliokuwa mnamshambulia Mbarikiwa, mumewahi kuona kitu kama hiki gerezani nyie? Mmewahi kuona vitu vinagawanywa uwanjani hapa? Mmewahi kuona? Sijakaa sawa, kuna manguo yalikuwa mle yameletwa, manguo mengi, mabero kadhaa yamo siku nyingi yamo store. Hatujakaa sawa, nakuta wameitwa wafungwa wote, kila anayetaka kuchukua shati, suruali, sui nini, mabusu, zinarushwa tu, zinarushwa tu, zinarushwa. Basi watu wanapita tu, wanapita, wanasema jamaa tulimtukana, alionekana hafai, alionekana mbaya, lakini vitu kama hivi tulikuwa tunavipata wapi? Vilikuwa vinatokea wapi? Lakini unaona kuna maneno niletewa, anasema anaanza kutufuatilia na humu ndani, humu ataumia. Kwa hiyo ilikuwa ninapotea. Ilikuwa ninapotea, lakini kuna vitu vingerekebika. Na hapa kuna wimbo hata nimeimba, nimesema inawezekana kabisa kwa kusema haya wafungwa na mabusu wanaweza wakateswa zaidi ili waonyeshwe kwamba huyu hata aseme hakuna yanakoenda maneno yake, au nikaandamwa mimi.
Kwamba ngoja tumuonyeshe mateso ndi nini. Lakini nasema mnajivunia laana, mnajichumia laana ya bure. Ni wimbo fulani. Mpaka nimesema si Daudi na mhubiri sio nani, kana mpigia hesabu Imidi nasema na, lakini anaweza, wamekupita duniani huko wanafahamu. Na nikasema inabidi watashuti wanacheza makirikiri. Yaani wanashutiwa wamevaa kwa namna fulani za makirikiri zile, kwa sababu ndo alivyopiga Hezekia na wimbo wenyewe. Sasa wenyewe wanazijua step za makirikiri, wanajichumia laana ya bure. Sasa nawafundisha nini hapa? Siwafundishi makirikiri, ila kuvitazama visivyoonekana ndo hicho. Hakuna anayeweza kutoa nguvu zake nyingi kumtetea mfungwa ambaye huna. Wengi wanatetea mtu, atampa kura, atampa hela, atakuja kumtetea au kumsaidia. Mimi navitazama visivyoonekana. Mimi namtetea mtu ambaye hana sauti. Yaani kwa macho haya mfungwa aliyehukumiwa miaka 30 au miaka kifungo cha maisha, hana atakapokuja kuongea kwamba Mbarikiwa pengine nimtetee, hana. Na kwa bahati mbaya hata redio nimesikia wamenyang'anywa, kwa hiyo hata kusikia wimbo hawatasikia. Na inawezekana hata kuambia kwamba Mbarikiwa anawalilia kwa namna moja nyingine, kuna vitu anataka vifanyiwe kazi, huenda hawataambiwa. Kuvitazama visivyoonekana. Yaani nafanya kitu ambacho hata unayeweza ukawa unampambania hatajua, ila mimi navitazama visivyoonekana. Nachojua tu ni kwamba swala sio ajue na mpambania, swala ni maneno yangu yafanye kitu na ya kwangu. Umeshawahi kuona mtu ameimba nyimbo 3 5 za aina moja tu zimenyoka na kitu hiki? Nyimbo za dakika 15, 18, hata huu wa leo una 15 na sekunde na sekunde 40 unaenda 16. Nimesharekebisha. Marekebisho tumeanza nao jana, leo kikatokea kipengele cha kina Catherine Kahabi cha mashoga. Nilijua umeshakamilika asubuhi, na niliposikia imebidi kipachikwe hicho. Zilikuwa dakika 14 kikapachikwa hicho, zikaenda 18, 15 na sekunde 40. Zote zinapigwa 10, 12, 13, 15, 18. Wimbo huu kimeandikwa kitabu na kina cover tu fulani kaitengeneza engineer safi sana. Kimeandikwa kitabu, kimefocus hilo jambo. Kitabu hakisomwi kwanza hadharani, kinapelekwa kwanza kwa wahusika. Mambo 1 2 3, haya hapana, haya hapana, hapana. Wafanye, wakifanya tunaishia hapo. Hawajafanya yataanza kuchunguzwa. Akina Ayubu sisi, kesi ya mtu tusiyemjua tunaichunguza. Mimi nakwambia kuna jambo litabadilika gerezani. Na sio gerezani tu. Alimadamu huruma ya watu itaingia kuhusu watu wengine kuumia gerezani, ile ni automatic, na huku nje kuna watu wataingiwa na moyo. Kwa mfano, kitaka ujue jinsi kuangalia mambo yasiyoonekana. Mimi si nimedili sana na kupigia kelele na kupambania watu wanaoonewa. Si ni kama naweza nikawa sijaeleweka.
Nikipita ile njia ya ufungwa, mtu anaweza kaanza kukielewa mpaka kile kwamba huyu mtu ana moyo wa kweli juu ya utu. Kwa hiyo hata hiki alichokisema huku nyuma, kumbe maana yake ilikuwa ni hii. Unakuwa umewini, umeshapiga ndege wawili kwa wakati huu. Sasa kuna mtu unaweza ukasema, yani kwa radio nikauliza jambo moja, wewe tunakujua ni mtu wa kupigania haki, tutakuona au hatakuwa? Nasema mtaniona kwa njia ambayo mtajua hamunioni. Itakuwa njia dhaifu kuliko mliotegemea, yenye matokeo yaliyokuwa yametegemewa. Na kufundisha nini? Kuviangalia visivyoonekana. Yaani unagusa eneo ambalo hakuna mtu anaona ndo penye njia, lakini kwa Mungu, kwa watu wa Mungu ndo palipokuwa na njia. Hawakushughulika na maeneo maarufu ambayo ukionekana tu pale kila mmoja na kuona alikuwepo. Waishughulika na eneo ambalo hana cha kukushukuru na hana pa kukushukuru. Kama hivi kuna watu wanipigania na kuna watu itakiwa hao ndio nianze kufuatia kila kitu na msifu na mpongeza na mimi niko kwa yule asiyeweza kunisifu kunisaidia chochote, kwa sababu naona hivyo ndio visivyoonekana. Niviangalie visivyoonekana ambavyo watu wengi hawavikazi macho hivyo. Ila ni vitu fulani muhimu sana, wakati fulani muhimu vitaweka, kwa sababu mfumo uliokuwepo gerezani, unajua mpaka watu nikionga wananishangaa na sasa, we gereza unaliongelea hivi hivi ndio limerekebika. Gereza ni mahali ambapo hata kwenye Biblia kuko hivyo. Gereza ni mahali pa mateso, pa fedhea, yani hayo unajisumbua tu. Nasema sio mimi. Mimi naviangalia visivyoonekana. Kwenye kitabu nimeandika mada moja. Sema hivi, tunafahamu kwa nini Yesu alisema msihukumu ili msije mkahukumiwa. Kwa nini alisema? Yesu alipokuja duniani alileta mfumo ulio na uwezo wa kudhibiti uovu ili pasiwepo na magereza. Unasikia? Yesu alikuja duniani kuleta mfumo unaoweza kuondoa dhuluma na uonevu na uovu wowote na magereza isiyo na kazi. Na hata uovu ukifanyika, akasema heri wapatanishi. Manake patatakiwa tu atokee mtu wa kusema mmekosana nini, palikuwa na shida gani, panatakiwa gharama zipi zinalipwa, ile jambo linaisha. Ndio maana alipofumaniwa mwanamke yule, anasema Musa ituambia watu kama inatakiwa wapigwe mawe wahukumiwe. Usimkumbushe la kwake kwamba ila wewe la kwako umesema tusihukumu, tusije tukahukumiwa, tusitoe adhabu. Sasa kwenye eneo kama hili tutakuona. Utasema tumpige, tutakuona mzushi tu. Mbona ulisema tusihukumu? Utasema tumwache, tutakwambia tulikuambia ulikuja kubatilisha mambo ya Musa wewe. Ulisema tusihukumu. Sasa kuna mambo ya kutokuhukumu. Kuna mambo ya kutokuhukumu. Na hili la kufumaniwa, hili lazima ujibu. Akafika mara akasema na wajibu kwa lugha mnayotaka, kwa maana mnayotaka. Asiye na dhambi nawe wa kwanza kumpiga huyu ambaye hajafumaniwa, hajatoka, hajachepukapo.
Ambaye hachepuki, hazini, hachepuki. Hapana, izungumzia dhambi sio nyingi, iliwagusa sana kwa sababu alitarget dhambi hii. Yaani ambaye afanya aliyofanya huyu mwanamke, nawe wa kwanza. Zambia kuna kawaida wakimkuta mtu anazini, hasa kama pengine amefumaniwa au hasa kama amefumaniwa, kuna kawaida ya kupiga kelele ule ule ule, yaani malaya malaya. Ikitajwa malaya unapigwa kweli, ule ule ule. Siku moja mimi naenda mpirani mahali kwenye viwanja vya Zanako kule, ukawa na watu wanazini mahali, alafu wakawaona watu wengine wakaenda kutaka kupiga kelele kwamba ule ule, wakatokea vijana fulani wanawatesa kwamba kwa nini mnazini? Wakatokea vijana wameshaona muda mrefu, wakafika wakasema, wakaanza kuwatandika wale waliowafumania wenzao. Sasa kwa nyie hamzini? Nyie hamzini, acheni uonezi, lungu ngumi, kwa nyie hamzini? Hebu nyie ondokeni hapa. Wakapigwa wale wanaopiga wenzao. Mimi niko pale nashangaa kwa sababu sielewi kitu. Wanaopiga naona sawa, anayezuia naona sawa. Yesu alileta mfumo usiona namna yoyote ya mtu kumpeleka mtu ndani. Hebu imagine, sisi hapa tuko wengi. Bila shaka hakuna tuliyewahi kumpeleka ndani katikati yetu. Unafikiri hatukosani? Nafikiri hatukosani? Kila kitu tunaenda sawa. Tunakosana, lakini sio moja ya jamii bora sana pamoja na kukosana, ila ni jamii bora sana. Kwa sababu tuna mfumo ulioletwa na Yesu ambao njia yake sio tu mpaka mtu umweke gerezani. Unaweza ukatoa tatizo pasipo kumtesa. Maana watu wanaweza kufika mmoja. Sasa Mbarikiwa, unapinga gereza, unalipinga hivi, nani atakuelewa? Kwanza kwenye nyimbo nyingi sana najaribu kuchomekea, sipingi uwepo wa gereza, ila uhalisia napinga uwepo wa gereza. Halina kazi, halitatui kitu, halibadili kitu. Mimi naamini kama mtu ameua, mnataka kuua, tumweke uwanjani, kila anayetaka kuona aje. Unasikia? Tumweke uwanjani kwa sababu ndo kesi, ndo jambo pekee Biblia imeruhusu. Aliyeua auawe, shoga auawe. Yaani ndo watu wawili tu wanatakiwa wapewe adhabu. Aliyeua kwa upanga afe kwa upanga. Anayezini na mume na mwanaume kama kuzini na mwanamke, wote wawili wamefanya machukizo kwa Bwana, wanatakiwa wauawe na damu yao iwe juu yao. Hiyo ngoma ilitakiwa tu pa. Ni kweli, ni kweli tumewakamata, ndio, kesho taarifa ya habari, kesho tunaua watu uwanjani. Hizo ndio zilikuwa adhabu za kumaliza mambo ya hovyo. Bwana asifiwe. Lakini hivi vitu vingine vya kutesana miaka, wewe unayemtesa mwenzio, kwani wewe ni mwema? Sasa wewe achana huko. Tunaviangalia visivyoonekana. Ningekuuliza wewe, kipi unafanya? Unajua hiki ni kisichoonekana. Kwa sehemu kubwa ingekuwepo Amoni hapa sasa, naangalia lori. Yaani vyote mnaviangalia ambavyo wengi macho yako pale. Tunaangalia uchaguzi. Mimi Mungu. Tunafika kwenye uchaguzi. Say. Hey. Anyway, wewe ndio umetuweka duniani. Ngoja tukazie macho visivyoonekana.
Humo ndo utajua nini ufanye. Yatafakarini yaliyo juu, Kristo aliko, sio yaliyo katika nchi. Bila shaka umeyaona yaliyo juu, si ndio? Nimalizia andiko la mwisho la mtazamo sahihi. Ukiona kwa usahihi, hakuna anayeweza kuogopa kufa. Na hiki ndicho ambacho nakifanya. Mungu tuone sawa sawa, ili tuyafanye tunayotakiwa kuyafanya, hata kama yamejaa aibu na uchafu na namna nyingi za kuonekana tulipotea na tumepoteza kila kitu. Ibrania 12 mstari wa pili.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 2 anasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Nimeambia mara kadhaa, kama kuna tatizo tulilo nalo sisi ni kuiona furaha na heshima katikati ya aibu au tatizo. Huo uwezo ndo hatuna. Hata mimi sina. Hata mimi bado. Hata mimi bado. Uwezo, yani vingi hatujaviingia. Hatua nyingi, mambo mengi hatujajichomeka wazima wazima. Uwezo wetu wa kuiona heshima tunayoihitaji, utukufu tunaouhitaji, fahari tunayoihitaji, uwezo tunaouhitaji, hatima tunayohitaji katikati ya kinyesi, katikati ya shimo la choo, kuona pale, hapo ndo tuna uwezo mdogo. Ndio maana hatujitupi wazima wazima kwenye mashimo ya choo. Ndio maana hatujitupi wazima wazima. Wewe imagine kama tu ni mtoto wako ametumbukia chooni, unafikiri unaweza kuanza kuhangaika na unaona tu wewe ukizama hivi pengine ngoma itakufika humu. Nafikiri unaweza kuhangaika kwanza kutafuta kitu cha kusapura. Eti unafikiri unaanza kutafuta kitu cha kusapura mtoto, mzima mzima kwenye mzigo jugufu, unaoga mwili mzima kabisa hapo. Kwa nini? Kwa sababu umejua kwa uhakika nikifanya mzaha hapa nitaingia kwenye uchungu na maumivu makali kuliko kinyaa cha siku 3 5 wiki. Sio mtoto, simu. Simu anaingia mzima mzima, isije ikaingia maji yakaharibika mle kabla haijaingia maji. Nani? Mchezo ni bila gloves. Leo mitandao inasema Sakina hapa simu idondokea chooni, akasogeza mzigo ule pembeni kwa mikono bila gloves, simu ikachukuliwa pale. Nini? Uwezo, anafahamu maana na thamani ya hicho kitu. Kinyesi na kinyaa hakiwi tatizo tena. Ndio maana wakati mwingine naambiaga huwa siachii deni kwenu tu kwamba hamubebi, hamujilipui, hamuzami wazima wazima. Wakati mwingine anasema Mungu, inawezekana hata kuhubiri huku ni ngonjera tu.
Hazifanyi tuone. Kwa mfano, mimi hapa nilipo, usalama wangu na nafuu yenu na mke wangu ilikuwa kwenye swala tu la ninyamaze tu, nitafute tu hata ikiwezekana mahali nchi fulani, mji fulani, nikatulie tu. Nikatulie. Hiyo ndio salama, kwa sababu mimi nikihubiri lazima nirudie yale yale. Na nikirudia yale yale ndio yanayofanya unipende, uniamini, uimarike, uendelee mbele, uwe na nguvu, uwe na ufahamu sahihi. Na kwangu ndio thawabu iko hapo. Aidha niitupe thawabu chini niyaokoe maisha yangu, ama niendelee kupambana nayo. Lakini ukweli, kuumia nitaumia. Huo ndio ukweli. Kuumia nitafanyaje? Nitaumia mpaka mimi na nyie wenyewe tutaanza kusema yaani hata nyie mkija mahali mkanikuta mnaanza kusema mzee, nakuomba ikitokea sasa hivi tufanye hivi, tumeshaimarika sasa hivi, yani hata vya ibada havina kazi, tutaendelea tu nyumbani, wala hata usiwe na mashaka. Hata tusipofanya ibada awamu hii tutakuwa tu na kiroho. Awamu hii hapana, Mungu atusaidie, wala utusaidie awamu hii tu Mungu hii. Anyway, nikwambie kuna wakati fulani moyo uliuma sana gerezani, nikamwambia Mungu, hata kama natoka basi nisifanye chochote kama unaona vema hivyo. Sawa tu. Swali ikaja. Kwa hiyo vyote viwe ni kama vilikuwa sifuri. Sasa ponifanyeje sasa? Nipone. Sielewi kitu hapa. Hapa nilipo hapa. Kuna cha maana nimewahi kufanya sikioni. Sikuoni kwa njia yoyote, sikuoni. Afadhali basi nikakae nyumbani nikalalege ndani tu, nisiongee chochote kuliko hapa nilipo hapa sasa. Na kwa bahati nzuri nilikuwa na wazo linakuja kwa nguvu mara nyingi nikiwa naomba. Unaendelea kuomba, unaomba, linajikoboa lenyewe. Linajikoboa lenyewe. Ama unawaza linajikoboa lenyewe. Sasa mimi basi tu hata kama nikufa na nifie hapa. Lakini siwezi nikajikana kwamba mimi ni mwanaume. Siwezi nikajikana kwamba mimi asili yangu ilitoka kwa Mungu. Siwezi. Mimi nimehesabu gharama. Katikati ya aibu kubwa. Ila sasa hivi nawaacha katika mazingira ya msingi mkubwa sana wa kuongea. Yani kwa sababu hawana wanachoweza kufanya kutufunga, lazima ipite kwenye dhuluma na uonezi. Hatuna kosa tunafikiria kuja kufanya. Watapita kwenye uonezi. Na amwi komalieni tu swala la kwamba mnamtesa kinyume cha sheria, mwachieni kinyume cha sheria. Mnamfunga kinyume cha sheria, mwachieni kinyume cha sheria. Amekata rufaa, kuna rufaa, anasema sisi tunachojua kitu kimoja, mmemfunga, mnamtesa kinyume cha sheria, mwachieni kinyume cha sheria. Hapo mnachambua sasa dhuluma yao. Na mimi kama watanipa nafasi ya kuniacha salama, kwa kweli awamu hii hamtaona ile namna ya kubembeleza mpaka muje munione Jumamosi au Jumapili. Hamna. Awamu hii tuonane tusionane, mtapata taarifa kwa yeyote ambaye mtakuja mle kumuona. Hapo mtatafuta jina la mtu yoyote, mtaingia mle, mtamuona, mtamuuliza.
Kwa sababu nafahamu kuna kijana fulani, yule nikiingia yule ananiua. Hey. Kwanza kwa nguvu alionayo. Na kuna vijana ukiwaangalia unaona ni kama umeshawahi kufanya matukio fulani mabaya kuliko unaofikiria. Yaani hata yeye anavyokucheki anakuangalia. Yaani wewe tunakufuta na pale tulipokufutia hapataonekana. Na hakuna mtu atakuja kujua tulikufutaje. Unaona ni jicho hilo mtu anakukazia hilo. Alafu mwisho wa siku ni kama unagusa upande wa huyo kijana. Kwenye kitabu nimeandika jina lake kabisa. Nimeandika jina lake kabisa. Na hata nikiwakabidhi viongozi wao na wakabidhi wasome jina, kama kuna vitu watafanyia kazi ile jina nitalitoa. Ila nimeliandika. Kama anapotea yule inabidi asomwe hivyo. Kama ni kufa kweli yule kijana ataniua yule. Yule ataniua yule. Sababu si kwa jicho, si kwa jicho. Na hatua alizokuwa akichukua zilikuwa hatua za kuonyesha yani na kufuta kwa lugha mbaya, kwa namna mbaya ambayo hata ambao hawataona wataogopa kuja kuwa kama wewe. Lakini kwa kuitazama furaha iliyowekwa mbele, iliyowekwa katikati ya hatari ya kuangukia kwa kijana huyo, bado naendelea kuyafanya yaliyo wajibu na kuyatazama yasiyoonekana. Na anajua kuyatazama yasiyoonekana ni uadui mkubwa juu ya kijana. Na anacheki tu, anacheki. Najua anacheki kwa sababu sasa hivi nimeona hata Facebook sura zinazo visit mle. Basi ni sura nyingi sana, sura najua zina confirm nini kinaendelea. Facebook na mali unapoona wanaokutembelea nani na nani. Naona tu amui. Na kuna mmoja alituma ujumbe akasema, kamwambieni mchungaji, kamwambieni ahubiri injili tu, kamwambieni, mwambie tunamuomba ahubiri injili tu. Ila msiseme ni nani aliyesema. Msiseme asije akanitangaza. Basi akinitangaza kaniharibia kazi. Basi ila mimi namuomba. Yaani ujue hapo kwenye mazungumzo na vikao kupirene. Anajifanya, anajiona, hatujui. Una jambo kubwa sana zaidi ya kifo. Una jambo kubwa zaidi ya kifo. Kama ni mateso, waliteswa baba zetu, walifunga wengine kwenye minyororo, kwenye gari, wakaburutwa barabarani. Wengine walivunjwa miguu, mikono, wali no way out. Hamna jinsi. Kina Yesu walipigwa misumari, waligongwa taji ya miiba. Hamna jinsi. Afadhali basi tugongwe tu misumari na taji ya miiba za maisha haya kuliko misumari na taji ya miiba zinazogonga mioyo kwa kuona na kutazama mambo mengi sana yenye mashaka makubwa. Pata nafasi ya kuongea, tukakutana. Amina. Hajakutana, ongeeni tu, ongeeni, ongeeni. Mungu akinipa nafasi, neema, kama Mungu ataruhusu nipite kesho, nitazungumza sana.
Eneo la kwamba unatakiwa uwe mwiba mchungu sana kwa shetani. Kama tu kuna hatima fulani kubwa unayotaka kukutana nayo, uwe mwiba mchungu sana kwa shetani. Shetani akujue. Na nikisema shetani akujue, sio shetani wa mapembe aliye kwenye ulimwengu wa giza. Watu wenye tabia za ushetani ambao kwa tabia zao inaonekana shetani ametawala, wajue wewe ni mwiba, ni mkuki wa moto. Simama juu. Patisha maneno haya, sema Bwana Yesu, wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu
usiyependa
usiyependa
tupate hasara.
Tupate hasara.
E Bwana,
E Bwana,
moyo wangu huu,
moyo wangu huu
wa ibada,
wa ibada,
wa maombi,
wa maombi na nidhamu
na nidhamu, ya kuwepo hapa,
ya kuwepo hapa na kuomba
na kuomba, kwa rehema zako,
kwa rehema zako na pendo lako na neema yako isiwe bure,
na pendo lako, na neema yako, isiwe bure, isiwe bure,
isiwe bure.
E Bwana,
E Bwana,
katika uchaguzi wote, wa mambo yote,
katika uchaguzi wote wa mambo yote yenye faida,
yenye faida, nimekuchagua wewe,
nimekuchagua wewe,
nimechagua ibada,
nimechagua ibada
na kujua, hiki nilichochagua, hiki ninachokifanya, hiki kinachonichukulia muda,
na kujua hiki nilichochagua, hiki ninachokifanya, hiki kinachonichukulia muda kina faida kuliko vyote nilivyoviacha.
kina faida, kuliko vyote, nilivyoviacha, Na faida hiyo, huwa wazi, kiasi cha kwamba, mtu mwingine yoyote,
na faida hiyo huwa wazi kiasi cha kwamba mtu mwingine yeyote
aliyechagua kingine chochote,
aliyechagua kingine chochote, upo wakati anajua
upo wakati, anajua, alichagua vibaya,
alichagua vibaya.
Ufike wakati, aje ajue, alichagua vibaya, kwa kuangalia, matokeo, ya nilivyochagua, mimi.
ufike wakati aje ajue alichagua vibaya, kwa kuangalia matokeo ya nilivyochagua Mimi.
E Bwana, E Bwana, uwezo, wa kufanya, umalaya, wizi, ukorofi, uuaji, na tabia zote, mbaya, kukaa, kwenye bao, kwenye drafti, kwenye mipira, kwenye michezo, kwenye vikundi, kwenye mizaa, uwezo huo, nilikuwa nao, lakini Bwana, vyote hivyo, nimeweka pembeni, nimechagua, kukaa, karibu na wewe, kukaa, karibu na neno lako, kukaa, karibu na hema yako, E Bwana, uchaguzi huu, nilioufanya, ni kwa utashi, na akili zangu, timamu, kamili, E Mungu, usiniaibishe, nisaidie, nisiaibike, na ikajulikane, na ikajulikane, kwa ndugu zangu, rafiki zangu, jamaa zangu, jirani zangu, na kwa wote, waliowahi kunijua, na wale ambao watakuja kunijua, na ikajulikane, ya kwamba, sikupotea, sikukosea, kuchagua, Uchaguzi wa aina hii ya maisha.
E Bwana, E Bwana, uwezo wa kufanya umalaya, wizi, ukorofi, uuaji na tabia zote mbaya, kukaa kwenye bao, kwenye drafti, kwenye mipira, kwenye michezo, kwenye vikundi, kwenye mizaa, uwezo huo nilikuwa nao, lakini Bwana, vyote hivyo nimeweka pembeni, nimechagua kukaa karibu na wewe, kukaa karibu na neno lako, kukaa karibu na hema yako. E Bwana, uchaguzi huu nilioufanya ni kwa utashi na akili zangu timamu, kamili. E Mungu, usiniaibishe, nisaidie, nisiaibike, na ikajulikane, na ikajulikane kwa ndugu zangu, rafiki zangu, jamaa zangu, jirani zangu, na kwa wote waliowahi kunijua, na wale ambao watakuja kunijua, na ikajulikane ya kwamba sikupotea, sikukosea, Uchaguzi wa aina hii Ya maisha.
Niongoze Bwana.
Niongoze Bwana.
Niongoze Bwana.
Niongoze Bwana.
Niongoze Bwana.
Niongoze Bwana.
Katika njia isiyo na majuto.
Katika njia Isiyo na majuto.
Ongoza njia zangu.
Ongoza njia zangu.
Ongoza mawazo yangu.
Ongoza mawazo yangu.
Ongoza fikra zangu.
Ongoza fikra zangu.
Kisiweko chochote.
Kisiweko chochote.
Nikionacho kina faida.
Nikionacho kina faida.
Ambacho mwisho wake.
Ambacho mwisho wake.
Kitaniletea majuto.
Kitaniletea majuto.
Kwa gharama yoyote.
Kwa gharama yoyote.
Kwa neema yako Bwana.
Kwa neema yako Bwana.
Nisaidie.
Nisaidie.
Kukiepuka hicho.
Kukiepuka hicho.
Nisaidie.
Nisaidie.
Kuwa tayari.
Kuwa tayari.
Kupata hasara.
Kupata hasara.
Kupata hasara.
Kupata hasara.
Ya kitu chochote.
Ya kitu chochote.
Chenye faida yoyote.
Chenye faida yoyote.
Isipokuwa.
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 Hakina mwisho.
Hakina mwisho.
Hakina mwisho.
Hakina mwisho.
Uliokusudiwa.
Uliokusudiwa.
Kina mwisho.
Kina mwisho.
Wa kujuta.
Wa kujuta.
E Bwana.
E Bwana.
Kwa utashi kamili.
Kwa utashi kamili.
Kwa utashi kamili.
Kwa utashi kamili.
Kama Paulo.
Kama Paulo.
Alivyoona.
Alivyoona.
Viko kama mavi.
Viko kama mavi.
Kitu hicho.
Kitu hicho.
Ama vitu hivyo.
Ama vitu hivyo.
Vikawe kama mavi.
Vikawe kama mavi.
Vikawe kama mavi.
Vikawe kama mavi.
Sio kwa kuigiza.
Sio kwa kuigiza.
Sio kwa kujikaza.
Sio kwa kujikaza.
Bali kwa kuiona.
Bali kwa kuiona.
Furaha.
Furaha.
Iliyowekwa mbele.
Iliyowekwa mbele.
Iliyo katikati.
Iliyo katikati.
Ya uchungu.
Ya uchungu.
Ya aibu.
Ya aibu.
Ya maumivu.
Ya maumivu.
E Mungu.
E Mungu.
Nikastahimili.
Nikastahimili.
Nikaidharau aibu.
Nikaidharau aibu.
Na kustahimili.
Na kustahimili.
Msalaba.
Msalaba.
Katika jina la Yesu.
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 Hebu muombe Mungu kwa dakika chache. Bwana Roho Mtakatifu, Mungu uliye kweli, Mfalme, kaniongoze katika njia inipasayo, kaniongoze kuvitazama visivyoonekana Bwana, kaniongoze kuyatafakari yaliyo juu wala sio katika yaliyo katika nchi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, kaniongoze kuyatazama yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, sio yaliyo katika nchi. Kaniongoze kuvitazama visivyoonekana, sio vile vinavyoonekana. E Bwana uliye kweli, kaniongoze Bwana, kaniongoze Bwana, kaniongoze Bwana, kaniongoze Jehova. Kamata mapito yangu, kamata hisia zangu, kamata vipaumbele vyangu, kamata tafakari zangu, kamata Bwana, kamata hatua zangu, kamata mawazo yangu, kamata nilalapo, kamata nikaapo, kamata nitembeapo, katika jina la Yesu aliye hai. E Bwana milele, E Bwana milele, mamlaka yako ya milele, utukufu wako wa milele, uwezo wako wa milele, unifunike Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mungu, ongoza mapito yetu. Liongoze kanisa lako Bwana. Waongoze watu wako hao Bwana. Ona moyo walio nao. Ona jitihada walizonazo. Ona hasara walioipata Bwana. Ona uchungu na maumivu walioyapitia Mungu uliye hai. Mimi kama mjumbe na mjoli wako ninakuomba Bwana kwa ajili yao. Isiwe bure kwenye maisha yao. Isiwe bure, isiwe bure, isiwe bure, isiwe bure, isiwe bure, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yesu tusaidie. Hey, Yesu tusaidie. Ndio. Yesu tusaidie.